Awali tulisema kuwa uwajibikaji ni hali ya kutenda ipasavyo, unatenda unavyostahiki. Iwapo utakuwa mzazi, utakuwa umewajibika iwapo utampeleka mtoto wako skuli, umlipie karo ili aweze kukaa shule kusoma. Huyo mzazi amewajibika. Wewe kama mwanafunzi tulisema utakuwa umewajibika iwapo wewe unasoma. Umeletwa hapa shule, unafanya marudio ipasavyo, ukipewa kazi kuna sehemu unanadhifisha kwa wakati ufaao, unasoma na kupasi mtihani. Tunasema wewe kama mwanafunzi umefanya nini? Umewajibika. Lakini kuna upande wa pili ambapo mtu anakuwa hajawajibika. Ukosefu sasa, hujawajibika, utekelezi wajibu wako. Utakuwa hujawajibika iwapo wengine wakienda kula, wewe unaenda wapi? Msalani wakati huo. Au wakati kwamba tunasoma, wewe ndio umeondoka unaenda msalani ama unaenda kuchota maji. Ni usiku wakati wa kitengo masomo ya ziada. Uko hapo unapaswa kuwa hapa unajisomea kibinafsi, lakini umelala. Hujawajibika. Haujatenda ipasavyo, hujawajibika, umelala. Wale wengi wanalala, wengine wanaandika barua kwa mpenzio. Hujawajibika. Hujafika huko kwanza. Tuendelee ukosefu wa uwajibikaji katika Bembea. Kwanza ukosefu wa uwajibikaji tunaona wakati ambapo Yona anaingilia ulevi hadi anafutwa kazi. Hajawajibika. Ukurasa tusome 56. Ukurasa 56.
Baba naye, mimi ninashangaa alikuwaje akiwa mwalimu.
Oh, sina kitabu jamani. Nashukuru. Haya, soma tena kwa hamu.
Kwa hamu. Baba naye, mimi ninashangaa alikuwaje akiwa mwalimu.
Anadakia alikuwa mwalimu hodari wake wakati wake, watoto wakipita naye akipata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na serikali.
Sasa ulevi tu ndio ukamharibia sifa zake.
Ulevi, ulevi mwanangu, gogo liliamenga maadili yake kimya kimya na taratibu. Uwajibikaji ukawa umemponyoka na kuteleza kama sabuni ya povu jingi na kumwacha na kisomo chake tu. Moyo wa walimu ukawa upigi ndani yake.
Wasingemsaidia kujirekebisha.
Siku zile ilikuwa hakuna hata ninasahau vitu hivi vinaitwaje?
Vituo vya kumsaidia mtu kujirekebisha.
Anadakia hivyo.
Maskini baba.
Watu walifikiri yamekwisha, lakini kumbe fanaka ilichomekea kwingine.
Wanasema mlango mmoja ukifunga macho huiona mingine mingi iliyokuwa wazi ambayo awali alikuwa hayaoni.
Ndivyo ilivyo, ila haikuwa rahisi. Watu walitusema sana na wengine kututenga, lakini haya yalikuwa kama vishindo vya mashua na sisi kama bahari. Tuliacha yaelee na kusukumwa na wimbi la wakati. Leo heshima inarudi.
Heri yaliyomalizika.
Ombi langu lilijibiwa, nikafarijika.
Amina.
Heri tupumzike mapema ili kesho tuwahi mapema. Jogoo wa kwanza akiwika, nitakuwa nimeshika njia kwenda kwangu.
Haya basi, heri tupumzike ili tupate kurauka kesho. Asna anaanza kupanga vitu vilivyomo chumbani, naye Sara anaitazama kila hatua aichukuayo.
Vizuri sana. Pia ukosefu mwingine wa uwajibikaji ni wanajamii kumshauri Yona apate watoto nje ya ndoa, si ndio? Iwapo hutapata mtoto katika jamii ya leo, unaambiwa uende ufanye nini? Ndio hiyo, vizuri. Uende upange mtoto, ndio hiyo adoption, si ndio? Vizuri sana, unaambiwa hivyo, si ndio? Au wasomeshe wa wengine. Sasa ukimwambia enda nje ya ndoa, huu ni ukosefu wa uwajibikaji. Pia Yona kukosa kuhudhuria kazi kikaida, yaani hakwendi kazini kila siku. Wakati ambapo unafaa kwenda kazini, kukosa kwenda kazini ni ukosefu wa uwajibikaji, kwa sababu ndio ulichangia yeye kufutwa kazi. Pia Yona kumtaka mkewe Sara kupika na ni mgonjwa, huu ni ukosefu wa uwajibikaji. Na pia tunaona kuwa watu badala ya wao wenyewe wawajibikie maendeleo yao, wanangoja wafanye nini? Watu wengine wazalishe mali ili wao wafanye nini? Watumie. Badala ya wao wenyewe na wanachuki, wanangojea wengine wazalishe mali alafu kisha wao wanatumia. Ukurasa 61 tunaona kuwa katika kijiji cha kina Neema wanaume hawawajibiki. Wanajua tu sehemu ambapo kuna gogo, kisha wanakwenda pale kufanya nini? Kufaidi gogo. Mtu anatafuta mtu wa kumnunulia gogo, yani pombe. Ukurasa 65 tusome pale kwa pamoja. Hata haya magari
Hata haya magari yenu ya siku hizi yana mbio kweli.
hayo ni kwa sababu ya lami. Barabara ikiwa imesafikiwa vizuri, basi mwendo wa vyombo nao utakuwa wa haraka.
Ulimwengu umeendelea sana.
Umeendelea ndivyo, lakini si huu wetu.
Wanani basi ulioendelea?
Tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu umeendelea, lakini sisi tunauzindikiza tu. Tunasubiri uzalishe, sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna, lakini sisi hapa tulipo pale pale. Sisi hapa tupo pale pale, kwenye ujumba na kuchimbana, kwenye ugomvi na mivutano, kwenye chuki na uhasama wa kitoto, kwenye tembo na gumzo lisiloisha, penye uchifi na kusutana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzalisha vya kutumiwa na ulimwengu mzima, na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza.
Kweli uyasemayo mwanangu, lakini unajua watu wa hapa kwetu walivyo.
Mama, ulimwengu unakwenda shoti. Watu wamechukua nafasi zao katika mtandao mzima wa nchi. Nafasi chache zilizosalia watu wanang'ang'ana kuzijaza. Lakini hapa kwetu mwanamume hasa ni yule ajuaye gogo lilipo na kujitolea kutumia hela yake yote kulinunua.
Hivyo ndivyo walivyomfanya babako. Wamemvuta na kumweka mikononi mwao. Sasa wanampeleka kama tiara kwenye upepo. Matokeo yake ni haya: utumwa wa pombe.
Kwa hivyo wanaume wa kile kijiji cha kina Neema hawajawajibika, wanaangalia gogo liko wapi, yani pombe iko wapi na wanaenda kununua, si ndio? Aha. Pia tunaona kuwa Buju hajawajibika. Anamkumbusha Neema jinsi ambavyo alimwokoa. Tufungue ukurasa huo ndio nione kama unaukumbuka. Anamkumbuka wakati alimwokoa. Ukitendea mtu wema upaswi kumkumbusha, si ndio? Iwapo unataka kufaidi, unaambiwa tenda wema nenda zako. Wewe unakumbusha mtu tu. 51. Haya, tusomee tuanze.
Nilikupata wapi? Mahututi.
Ulinipata maututi kweli. Ilikuwa ajali mbaya, zilipotea roho nyingi. Manusura tulikuwa watano tu. Bila msaada wako wa kuita Flying Doctors hii leo ningekuwa nimesalia kwenye kumbukumbu tu. Mwezi mzima nilikuwa sijifahamu hospitalini. Japo hukunijua, uliguswa ukaipigania nafasi yangu ya kuishi. Sijasahau, daima nitashukuru kwa wema huu usio wa kawaida. Haikuwa rahisi, niliponea tundu la sindano. Anashindwa kuendelea kuzungumza, anajitahidi kuyazuia machozi. Buju anainuka na kumkaribia Neema. Anamtazama kwa huruma kwa muda kabla ya kumgusa.
Akimpapasa begani. Usifanye hivyo, usilie mbele ya mmeo. Anamkaribia zaidi na kumvuta Neema ambaye anainuka kutoka kitini. Wanakumbatiana.
Vizuri. Pia ukurasa 72 tunaona vibarua wanazembea kazini. Na kama hayupo, Yona anasema kuwa wanafanya nini? Wanamwibia. Kwa hivyo tusome kwa pamoja ukurasa huo.
Karibu baba. Ninashukuru kwa kutulea hadi tukawa watu wazima.
Ninashukuru mwanangu, japo ulezi huo haukutimia nilivyotaka. Nyota niliyoikamia sana katika ndoto yangu ya utotoni imepita na hiyo jana. Leo ndiyo iliyo mikononi mwetu.
Si neno baba, ya Mungu ni mengi. Kimya. Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri japo si za kupigiwa mfano. Maisha ni haya uyaonayo ya kujituma kama kitoto kidogo. Ukiamka ng'ombe anakusubiri zizini, akitaka apelekwe malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mahali, kinakutaka upanguse panguse na kufagia. Jiko linakugoja uliwashe na kujiandalia chochote utie kinywani. Na baada ya kufungua kinywa, vyombo navyo vinakusubiri uvitie maji. Bado nazo kazi za shamba zinakugoja. Hata ukiwapa watu kibarua bado inakuhitaji uwe pale uwalinde kutwa nzima kama askari jela. Lau sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaita kuja kukitengeneza.
Pole baba, binadamu ndivyo tulivyo, wachache wa shukrani.
Wengi wanataka njia rahisi ya haraka kusuluhisha matatizo yao. Wanafikiri ukitoa kibarua unajiweza sana.
Haswa hasa kama una mtoto aliyeajiriwa.
Wao wanajua kuna kitita cha pesa unamwagiwa kila mwisho wa mwezi.
I wish wangeelewa.
If wishes were horses, beggars would ride.
Anacheka. Kumbe bado unazikumbuka semi baba?
Ndiyo, nitazisahau vipi? Kwa hivyo pia tunaona Buju anamwita Lemi mjinga. Yeye ni babake Lemi, kwa nini anamwita mjinga? Huo ni ukosefu wa uwajibikaji. Kwa hivyo fungua ukurasa huo. 25 huko ni 26. Ipo siku anza.
Ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Masomo yake vipi?
Hakufanya vibaya katika mtihani uliopita.
Kwa maana gani?
Ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine.
Alishika nafasi gani?
Ya 20.
Ya 20?
Naam.
Alafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri?
Ndiyo,
Amekasirika. Eti alama, my foot. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama.
alama ndizo muhimu.
Afadhali angepunguza alama akapata nafasi darasani.
Lakini
Anamkatiza. Hamna cha lakini. Nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe? Kila tukilizungumzia hili unakuja na hadithi za alama. Heri zipotelee pote. Huyu sasa ashakuwa mgumu. Wala huoni kuwa mchele umeingia
Baba Lemi, mimi ninaona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama, japo kweli hakushika nafasi nzuri kama awali. Juu ya yote, mtoto anaendesha mambo yake kwa udhu na adabu. Mara ngapi ametuzwa kwa kuwa kubeli? Sisi tunajaribu kadiri ya uwezo wetu, lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi. Unaona, wakati amesema ashakuwa mbumbumbu, si amesema mjinga? Na amekosa kuwajibika. Mzazi hapaswi kusema wewe ni mjinga, anapaswa kuku.